Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, miongoni mwa stori kubwa ambazo zimetawala mitandao ya kijamii ni stori ya DiamondPlatnumz kuonekana akiwa na kibunda cha pesa na akawa anazigawa zile pesa kwa warembo ambao walikuwa wamehudhuria party ambayo walikuwa wanaiendesha. Alikuwa ni DiamondPlatnumz pamoja na meneja wake Salam, lakini kwa upande wa DiamondPlatnumz yeye binafsi alikuwa anamwaga hizo pesa kwa warembo wale ambao walikuwa wamemzunguka, na alichokuwa anakifanya kwa upande wake ni sawa na neno ambalo anapenda kulitumia watu, chop the money. Alikuwa anachukua pesa na kuzirusha kwa watu ambao walikuwa eneo la tukio. Nadhani pia wale ambao mnatumia nafasi hii pia kuweza kutazama hii video vizuri, mnaweza mkaona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anagawa pesa hizi. Alikuwa na vibunda viwili vikubwa. Sijajua kama vilikuwa ni viwili toka mwanzo ameanza, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa natazama mwanzoni kabisa alikuwa na vibunda viwili kwa pamoja. Kibunda cha kwanza kilikuwa kimefumuliwa na kibunda hicho ndo ambacho kilikuwa kinatumika kuweza kugawia watu pesa, ama kilikuwa kinatumika kuweza kutoa pesa na kuzitoa kwa watu ambao walikuwa eneo la tukio. Lakini pia kibunda cha pili ni kibunda ambacho kilikuwa bado kimekunjwa. Kwa wale ambao wanaweza kutazama vizuri pia hii video, mnaweza mkawa mnaona pia namna ambavyo kibunda kile kilikuwa bado hakijaanza kufunguliwa na kuanza kugawiwa kwa watu ambao walikuwa pale. Kwa kibunda ambacho kilikuwa tayari kimefunguliwa, kama ambavyo unaweza kuwa unaitazama hii video, tayari karibia nusu ya pesa ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye hicho kibunda zilikuwa tayari zimeshatolewa, na ni moja kati ya video ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuiona. Na video nyingine pia ni video ambayo ilikuwa inamuonesha Sallam SK kwa upande wake, naye pia alikuwa amefungua kibunda akawa anawagawia mashabiki ambao walikuwa wamekusanyika pale, na kwa upande wake pia vile vile wazungu wanasema the same, alikuwa ameshikilia vibunda viwili. Kibunda cha kwanza kilikuwa kimefunguliwa na karibia nusu yake pia ilikuwa tayari imeshaanza kutoka. Na Wamarekani bwana, naweza ningesema ni miongoni mwa watu ambao huenda kwenye upande wa pesa sio watu ambao wanazishobokea kama ilivyo kwa upande wa nchi zingine, kwa sababu pesa inavyotolewa sio ni watu wakiwa na zikimbilia kama ambavyo labda ingekuwa kwa upande wetu. Nakumbuka Harmonize alishawahi kufanya hivyo upande wa mziki hapa Tanzania, na ilikuwa ni maeneo ya Kariakoo, alifungua pesa akazirusha, asikwambie mtu mtiti ulikuwa ni mzito. Lakini pia tulishabahatika kupata time ya kuweza kushuhudia jambo kama hili kwa upande wa Harmonize. Pia alishawahi kufanya uwanja wa Mkapa, enzi hizo ilikuwa ni uwanja wa Taifa, lakini pia watu walikuwa wanazikurupukia sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeshawahi kujitokeza, lakini kwa wenzetu kumekuwa kuna utofauti kidogo, sio kama vile ambavyo tunaweza tukalizungumzia jambo hili kwa ukubwa. Kwa hiyo kwa upande wa DiamondPlatnumz leo amegeuka na kuwa gumzo, lakini pia nimejaribu kuangalia kwenye upande wa comment section Instagram ambapo tunatumia jina la HBTV_HAS_BILLION. Nimejaribu kusoma pia baadhi ya comment za wadau ambao walijitokeza na wao kuweza kuachia maoni yao ili nione watu watakuwa wamelipokea jambo hili kwa kiasi gani. Na hapa nilikutana na comment kadhaa. Miongoni mwa comment ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo ilikuwa ni comment ya Abu Amos ambaye kwa upande wake yeye alikuja akasema angejua ni jinsi gani tulivyo na dhiki, huu ni ukorofi. So ni moja kati ya comment ambayo nilipata ya time ya kuweza kukutana nayo, na of course pia mwana HAS_BILLION ikanibidi pia niweze kuisogeza kwa ajili yako wewe ambaye ulipata nafasi pia kuweza kukutana nao. Lakini pia niliona kuna mwana Harris B ambaye alikuja hapa akamuuliza, unahisi angeweza kutugawia ama ni afadhali tu angetugawia? Ni moja kati ya comment ambayo nilipata ya time ya kuweza kukutana nayo. Lakini pia niliweza kukutana na comment nyingine ya David Bakari ambaye aliweza kuja na kuandika kwa lugha ya Kiingereza, na mara baada ya kujitokeza na kuweza kuachia pia upande wake hii comment aliweza kuiandika hivi, anasema, oh, Tanzania peoples never touch dollars, we sleep with the dollars baby, and that is $1 man, that is money, and it's that money, and that's nothing. Wow, it is amazing for real blowers. So ni moja kati pia ujumbe ambao nimeweza kukutana nao, ikanibidi pia niweze kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea by this time around kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Hii ni HBTV Official. Lakini pia niliweza kutumia nafasi ya kuweza kutembelea kwenye akaunti zingine na kutazama watu wanazungumzaje Mara baada ya hizi video kuweza kuwekwa mitandaoni, mara baada ya watu kuzitazama pia hizi video, mapokezi yao yalikuwa vipi? Kwa mfano, kuna account ambayo nilipita ilikuwa na comment zaidi ya 478, na kwenye hii account niliweza kusoma baadhi ya vitu ambavyo watu waliweza kujitokeza na kuandika kwa upande wao. Kwa mfano, nilipata comment ya Rafael. Kwa upande wa Rafael, kwa upande wake yeye aliweza kushangaa pia, kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba watu walikuwa hawazipaparikii hizo pesa, na ndio kitu ambacho nimefanikiwa kuweza kukutana nacho. Kwa mfano, Rafael anasema mbona watu hawaokoti? Wasanii kutoka nchi maskini kwenda kurusha pesa nchi tajiri ni sawa na mtoto wa uswahilini kwenda kuringisha pizza ushuani. Noma. So ni moja kati ya comment ambayo nimekutana nao, pia ningesema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanazungumza. Nimepata pia comment ya Vanilla anasema halafu ukute baba yake hata mia hampi. Da, anazungumzia DiamondPlatnumz anagawa pesa kule, alafu nakuta babake hapati chochote kile kwenye mafanikio yake. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo nimekutana nao, ningesema sina budi pia kumsomea mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Nimepata airtime ya Innocent Sanga, yamejitokeza akasema, afu zikizimwa kamera anaanza kuziokota tena. Zikizimwa kamera anaanza tena kuziokota. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea, nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. By the way, comment zilikuwa ni nyingi ambazo zimejitokeza na kuweza kuachia maoni yao, zilikuwa ni nyingi sana kutokea nchini Marekani, ambapo DiamondPlatnumz ameonekana akiwa anagawa hizi hera. Wale ambao wanajua DiamondPlatnumz amefanya tukio hili mara baada ya kuweza kukamilisha show yake ya Dubai. Alikuwa na show Dubai, na kutokea Dubai kule alikusanya watu wengi kiukweli. Nadhani wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona ile show namna ambavyo alikuwa ana perform. Yaani alikuwa anafanya show utadhani alikuwa maeneo ya Tandale, kwa namna ambavyo watu walikuwa wamejezana, lakini watu walikuwa ni wengi kiasi kwamba unaweza kujiuliza alikuwa na uwezo gani wa kuweza kujaza idadi kubwa ya watu kama vile, lakini ndo hivyo, ndo mambo ambayo yaliweza kujitokeza na DiamondPlatnumz akafanikisha hilo. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Wale ambao pia walipata nafasi ya kuweza kutazama vizuri kile ambacho kilikuwa kinaendelea, najua pia na nyie mna jambo ambalo mnaweza mkaliongea kulingana na haya mambo ambayo yameonekana kwenye mitandao ya kijamii. DiamondPlatnumz kumwaga pesa nchini Marekani, kwako yapi ni maoni yako? Lakini pia kitendo cha DiamondPlatnumz kuweza kufanya show namna ambavyo ameifanya kutokea Dubai, kwa upande wako yapi ni maoni yako? Tembea kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.